Kwingineko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Muroki, kaunti ya Bungoma, wamesherehekea kuteuliwa kwa naibu inspekta jenerali wa polisi nchini Gilbert Masengeli, ambaye ameandaliwa sherehe ya shukran aina yake kwenye kanisa la SDA ambalo amekuwa akiongoza shughuli za ujenzi wake.
Baada ya uteuzi wake kama naibu inspekta jenerali wa polisi nchini, Masengeli amerejea nyumbani kwenye sherehe ya shukrani iliyoandaliwa katika kanisa la SDA la Muroki, ambapo aliombewa maombi maalum huku akikariri kuwa haijakuwa rahisi kufikia kiwango hicho kikazi.
Hii sio nguvu yetu, ni Mungu ametuweka, na pia tunazidi kumuomba apate kutuwezesha tunapofanya kazi ya kuhakikisha usalama wa Kenya iko salama. Jambo tu ningependa pia kushukuru wachungaji kwa kutuweka karibu na Mungu, kwa sababu mwanzo ni Mungu na mwisho ni Mungu.
Kabla ya uteuzi wake, afisa huyo alikuwa anaongoza ujenzi wa kanisa hili, na kulingana na Kasisi Abednego Lwandanyi, mafanikio yake yametokana na hazina yake kwa kazi hii.
I want to congratulate you, Elder Masengeli Gilbert, and your family for choosing to begin this program in the church. Very few people remember the church.
Naibu huyo inspekta ambaye ni kitinda mimba wa Mama Frida Masengeli amesifiwa kwa maadili yake na nidhamu kuanzia utotoni, na kuwa uteuzi huo umeinua jina la familia hiyo pakubwa.
Na huyo mtoto yangu ya 16 ni sawa 16 Frida Masengeli. Na huyu mtoto pata kuchakombana ndiye kitinda mimba, ana kelele yoyote, hakupikako mutu, hata wanawake wake alileta, lakini atafanya hakuna.
Viongozi na marafiki wamepongeza serikali kwa kumtunuku nafasi hiyo ambayo imekuwa nadra sana kwa wakazi wa jamii ya Mulembe.
Imekuwa ni heko kubwa kabisa kwa sisi kupata Deputy IG katika jamii ya nyumba ya Muluya.
Kenya imeharibika, lakini wakati alishikia tu, kila mtu Kenya mzima ameona uwezo wake.